Kula, hata kama ni mgeni, hatuachi mtu njaa hapa.
Asante Mama Brian, sijakula chakula cha nyumbani miaka mingi.
Sisi pia hatujawahi kula chakula cha baba.
Brian, nimekuelewa. Naumia kuona hasira yako, lakini ni haki yako. Nataka ukae huru kusema lolote.
Sasa unasikiliza, miaka yote ulikuwa wapi wakati tulikuwa tunasemana sisi wawili tu?
Niliishi na majuto, nilijaribu kurudi mara kadhaa, lakini kila mara nilijikuta naogopa. Nilihisi kama nimeharibu kila kitu.
Na bado ungetegemea tupulize upepo na tufute yote? Kama mtoto mwaka mmoja hawezi kulalamika, haimaanishi hakuumia. Mimi nililia sana, ukawa kivuli changu kilichonifuatilia bila msaada.
Brian mwanangu, mimi sikuwa baba mzuri, lakini leo nimekuja sio kwa sababu ya kulazimisha nafasi, bali nimekuja kuelewa kama bado kuna nafasi hiyo.
Nafasi? Sisi tuliishi bila nafasi. Nilimlinda Ben dhidi ya kivuli chako, lakini sikuweza kumzuia asikukose.
Najua kuna kitu hakijasemwa hapa. Kuna kitu zaidi ya kuondoka kwako. Mama, kwa nini baba alienda kweli? Usinilinde leo, niambie ukweli.
Sikuondoka kwa sababu ya kazi. Niliondoka kwa sababu nilikuwa na mwanamke mwingine. Nilizani ni mpenzi, nikazani maisha yangeanza upya, lakini yalishuka shimoni.
Yaani baba, ulichagua mwanamke mwingine badala ya familia yako?
Nilichagua ujinga, lakini maisha yalinipa darasa. Nilipoteza kila kitu. Sasa nimebaki na haya maumivu. Nikitaka kuyarudisha niliyoyavunja.
Na huo ndio ukweli ambao sikuweza kumwambia Brian nilipokuwa mdogo. Sikukuficha kwa sababu ya wewe, nilikuficha kwa ajili yake, asiumie mapema.